Angalia sasa, hata crown una. Una miaka 40 hapo, una miaka 50, hata privacy una. Kiwanja cha miguu 20 kwa 20 huna. Tafuta mwanamke unayempenda, mtongoze. Mimi mwenyewe nimetongoza huyo hapo nyuma, umeona huyo? Tongoza kishenzi, mtoto mzuri hapo nyuma hapo. Piga foko kishenzi, mistari mingi sana. Nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto geti kali, inaweza kula ugali na kachumbari. Kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, unaweza kulumagia ugali na kachumbari? Kachumbari kan kan kan. Piga voko.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa?
Ukitafuta maisha kabla ya kupata protection, unatafuta mauti, kwa sababu kinga una. Watu siku zote wanapambana usiku na mchana waweze kuwa na protection kwenye biashara zao, protection kwenye huduma, protection kwenye familia, protection kwenye cheo. Kila kitu duniani kina protection. Afya ina protection. Kwa hiyo ukiishi tu kimazoea, nalindwa na Mungu mimi, nalindwa na Mungu mimi, sawa, Mungu anakulinda, lakini Mungu ana kanuni zake. Kwa hiyo huoni mambo yanaporomoka kila siku, mambo yanaharibika kila mwaka. Watu wenye akili huwa wanajitafakari, walikuwa wapi jana, leo wako wapi? Watu wenye akili hawarudii makosa yale yale miaka yote, wanageuza gia, wanaangalia namna ambavyo wanapaswa kuishi. Wewe unatakiwa upate kinga, tena sio kinga ndogo, kinga kubwa unapoanza mwaka huu mpya. Sasa shida ni kwamba kila tunachokihubiri ni wachache ambao wanakuwa na akili timamu ya kuweza kuelewa tunachokihubiri. Tunapozungumzia swala la kuchinja, watu huwa wanaruka sana, wanarudi mpaka nyuma hivi, kuchinja, kuchinja, kuchinja. Hakuna kinga inayoweza kufaa mbele ya maisha yako kama haihusiani na damu. Hakuna. Lazima kinga ihusiane na mnyama, kwa lazima uchinje. Sadaka wa kila yatima, wa kila masikini, hiyo ni protection kubwa sana. Lazima mbuzi wafe wa kutosha. Ndio maana unachukua mkopo, unatumia pesa na zinaisha na hujafanyia kitu cha maana, sababu una kinga. Wenzio wenye kinga wanafanya vitu vinakwenda, wanaanzisha vitu vinakwenda, vinafika, kwa sababu they have protection. Hizi dini lazima uwe makini nazo kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Haya mambo ya kukwambia utaendesha gari mbinguni, mbinguni hakuna muda wa gari kule. Hakuna kuendesha gari mbinguni, hakuna kufanya mapenzi mbinguni. Hivi vitu vyote hivi lazima uvipate hapa hapa duniani. Tafuta mwanamke fasta umuoe, umalize hamu zako hapa. Tafuta mwanaume fasta akuoe, akupelekee moto. Pambana upate maisha hapa duniani, uwe na maisha mazuri, uenjoy hii dunia. Hujaletwa kuja kuzurura, umeletwa kuja kutimiza maono ulionayo.
Mpinge mtu kwa fakti anapoongea pumba. Mimi nakwambia we mambo yako wewe yanayumba. Mimi nakwambia wewe unaniangalia, mambo yako yanayumba, kila unalolifanya haliendi. Kila siku wewe unaanzisha vitu vipya, kila siku new project, kila siku unapambana, hakuna kinachokwenda. Bado unakuja kunipinga, unasema oh, haiwezekani. Sasa basi wewe nini kinakwenda kwako? Nini kinakwenda kwako wewe? Eh? Nini kinakwenda kwako? Yaani nini unaanzisha kinakwenda? Hai, mtu wa kulia kila siku tu, kila siku ni kulia, kila siku, kila siku mambo yanakwama, kila siku mambo yanakwama. Unaambiwa swala la kinga, na kinga lazima mnyama ahusike. Njoo tuchinje tarehe 16 mwezi wa kwanza. Alafu ukishachinja kwa IPM sasa ndo uni comment kwamba huyu mtu si mkweli baada ya kuchinja. Mi sijaribu, mi huwa nafanya. Mtu mbadi kabisa kwenye kazi zangu, sijaribu. Mambo yako kila siku yanakwama, hmm? Kila siku naanzisha vitu vinakwama, kila siku naanzisha project haziendi. Wenzao wanakuwa maarufu, wewe uko hapo hapo tu. Msanii gani huyu maarufu? Hmm? Kampuni jina tu haizalishi. Kwa nini? Umejaribu mifugo imegoma, kampuni imegoma, umesoma umeshindwa, masomo yako umebaki nayo chumbani na joho lile. Huwezi kununua hata andazi, huwezi kumnunulia hata mtoto nguo, huwezi kufanya chochote. Maisha yamestaki kabisa, bado unakuwa kiburi. Unaelezwa mambo ya kinga, unatokea huku unaingia huku, unatokea huku. Nafikiri lazima uwe makini. Hii dunia kila mmoja anavutia kwake. Mimi nakuvuta uje kwangu kwa sababu na mimi na maslahi na wewe. Ukifanikiwa utanipa hela. Mimi sitaki mtu ambaye sina maslahi naye. Sitaki mtu ambaye sina maslahi naye. Yaani nakutaka wewe nikuvute, ukifanikiwa uje uniletee shukrani, IPM asante. So nikuchune kabla hauna. Yaani mimi kuchuna wewe nataka nikuchune. Sawa? Mimi nataka nikuchune. Lakini kwanza upate. Kwanza upate. Upande level nikuone kabisa sasa iko vizuri sasa. Project zimesimama sasa. 100% mbinguni duniani, 100% mbinguni uzima wa milele. 100% duniani hapa 2026 lazima ufanye maamuzi magumu. Mi siwezi kupiga magoti usiku nimwombee mtu ambaye aniamini. Ya nini sasa? Ya nini mimi? Ya nini mimi? Aka nawaachia. Ya nini mimi? Eh? Dini hizi zina maslahi. Mungu hataki uifate dini isiyokuwa na maslahi. Yeye mwenyewe Mungu anataka akupe vitu ili umfuate. Imagine. Alafu unataka mchungaji fulani umfuate hivi hivi, yaani wewe umnufaishe yeye tu, anunue ndege, anunue, ajenge magari, majumba mazuri, anunue magari mazuri, alafu wewe unabaki kuwa maskini. Mungu mwenyewe anataka 100% duniani wewe uzipate. Sasa hizi 100% duniani unazipataje? Unazipataje? Kwa maneno unaambiwa pokea gari. Imetoka wapi gari? Upokee gari.
Pokea nyumba, imetoka wapi nyumba? Pokea mke, hujatongoza. Katongoze huko, unaniangalia nini hapa? Tafuta mwanamke unayempenda, mtongoze. Mimi mwenyewe nimetongoza. Huyo hapo nyuma, umeona huyo? Tongoza kishenzi, mtoto mzuri hapo nyuma hapo. Piga voko kishenzi. Mistari mingi sana. Nimekufia fia, nimekuzimikia kia. Mtoto geti kali. Inaweza kula ugali na kachumbari. Kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, unaweza kulumagia ugali na kachumbari? Kachumbari. Kan, kan, kan. Piga voko. Mtoto mimi jamani, wewe jamani, wewe kaka una kipara. Watu wa vipara na waogopa. Nikamwambia nywele zinaotaka siku moja moja. Sawa, lakini sasa jamani, hilo limwili ukinilalia itakuwaje? Nikamwambia silalii, linakuwa kama napiga push up hivi. Kweli jamani utaniua? Nikamwambia sikuui. Kweli jamani, kwani nikukubalie? Nikamwambia eh, utakuwa nakulalia kwenye kifua mimi. Nikamwambia usijali, nipo. Akaingia chaka. Sema amina, unaniangalia. Wewe unataka mchungaji ili awe mchungaji awe katili. Yaani ili awe mchungaji unune, ili awe mchungaji utakuwa utishe, ili uwe mchungaji usipake hata lotion, utishe, uwe na macho kama jambazi, kaka jambazi. Nataka niwaambie kwamba mimi sijaja kutisha watu. Mimi just naongea. Unaweza ukaeleweka pia kwa kuongea, sio mpaka utishe watu. Sio mpaka utishe watu. So lazima muelewe. Piga voko mtoto huyo. Kwa huyo dada hapo unavyomuona, mimi mtongoza. Tongoza kabisa, nimetulia, mchungaji naanza kutongoza. Mambo vipi hapo? Mimi nimekuelewa, mtoto mzuri wewe. Jamani, na uzuri gani mimi? Kaambia una uzuri. Yaani una maneno kama mistari. Kaambia au nikuimbie? Ah, hadi kuimba unaweza? Kaambia yeye. Hebu nipe mistari. Kaanza kuchana. Uzuri wako, shingo yako na maringo, unanifanya mwenzio mimi nidate. Cheki jinsi unavyo pagawa, nikikuangalia mimi napagawa. Shingo yako mzuri, mwendo na maringo, unanifanya mwenzio mimi nidate. Hey, jamani, kumbe jamani ungekuwa sio mchungaji, ungekuwa msanii wewe. Anaingia chaka huyo hapo, mtoto mzuri huyo hapo. Mtongoza akakubali, nikamuoa, leo mke wangu. Wewe unataka ukaoe mbinguni. Unafika mbinguni unaambiwa huko hatuowi wala kuolewa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. So hatari sana. 100% duniani, 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. So Mungu anatambua wewe kama kijana unatakiwa uwe na maisha yako duniani 100%. Angalia sasa, hata crown una. Una miaka 40 hapo, una miaka 50, hata privacy una. Kiwanja cha miguu 20 kwa 20 huna. Alafu na
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.